يا من تطيب بذكره الأوقات، فبحبه تستمطر الرحمات. قد فاز قوم، قد فاز قوم أكثروا من ذكره والغافلون قلوبهم أموات. صلوا على حضرة النبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilikuwa ni kwenda na mizani iliyoachwa, lakini pia ni uwanja wa Mtume Muhammad. Beti hii ikanijia, nikaamua niiseme mbele ya Saadati, lakini kama itakuwa nimekosea mtanuia radhi.
Unaona raha kukosea ndio huko kusaidia. Rudia tena huko.
Walillahi alhamdu, nitumie ndimi zenu mashekhe kuelezea kwa uchache sana haya ambayo nitakayoelezea. Tena pamoja na aya zilitumia maqam bayat, kama ambavyo tumekuwa tunaeleza mara kwa mara kwamba ulamau al-maqamat wamepatana, kila kitu kina istilahi zake. Kwa hiyo wamepatana kwamba sauti ya kuanza kusoma Qur'ani ni bayati. Limadha? Kwa sababu bayati ni makamu tafakuri wa tadabburi wa rahbania. Ifike mahali bayati inaposomwa basi imtoe mtu katika ulimwengu huu impeleke ulimwengu mwingine. Arrahbania. Mtu awe na zuhudi akitoka hapo kwa kuisikiliza Qur'an, machozi yamwagike kwa ile bayati. Kama unasimulia kisa, basi kile kisa kama unakisimulia kwa bayati kinanoga zaidi. Ndio ikaitwa makamu tafakuri wa tadabburi wa rahbania, wenyewe wanaita namna hii. Kwa hiyo wakapendelea hii lazima ianze. Lazima ianze. Kama tulivyoona ameanza nayo makamu bayati, na mimi ndio niloghani nayo hapa. Nimenyoka na zile beti ya man tatibu bidhikrihi al awqatu, nimezisoma kwa njia ya bayati na mimi nikaanza hivyo.
Kaanza hivyo na jaribu kidogo basi.
Alafu ili tuone raha kidogo.
Allahu akbar.
Mfano wake.
Mfano wake haraka haraka, kwa sababu ya mambo yana maneno mengi sana. Kwa haraka haraka mimi napenda huwa kupata zile salalim zake ili kupata mizani. Salalim ziko 8 kiujumla, lakini 5 unaweza kufanya kazi. 5 unapata ile jawabu, 8 unapata jawabu aljawabu. Hii makam rasti. Namba 2 bayati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hisia moja kwa moja zinakutuma, unajua ni bayati.
Kila mmoja na fani yake jamani.
Darja hizi 5, niongeza kitu. Darja hizi 5, kaswida nyingi za Yemen haziendi kwenye jawabu jawabu, zinaishia hapo kwenye daraja 5. Angalia kaswida za Samai mathalan, hizi tunazopiga haziendi kwenye jawabu, ziko hapa hapa tu, jawabu karar, jawabu karar. Kwa hiyo inatosha kufanya kazi. Wasomaji wengi wa tartili wapo kwenye jawab karar, jawab karar, wengi, ingawa inaruhusu kwenda kwenye jawabu jawabu. Kwa hiyo hii pia inategemea na zone, zile kanda zile za watu wenyewe namna walivyo. Kwa hiyo makamba yati ndio hiyo. Kuna kitu kinaitwa shuri. Ibrahimu alienda kwenye makam shuri, baini aina ya bayati inakuja kama Hijazi, ni nau'un min, ni far'un min furu'i al-Hijaz. Hiyo nani Hussein.
Msingi na inatia nyama ile makamu. Na hakuna makamu ambayo haina nyama. Ikikosa nyama ni maskini, hiyo hiyo inakuwa maskini kabisa. Makamu lazima ina nyama. Ukisikia bayati ummul maqamat ina nyama nyingi, inakuwa ni sauti pana. Tayib, tutazieleza tukiona hii ni far, tutaieleza. Kwa hiyo hiyo shughuli hiyo ina kama kulalamika fulani kama Hijaz. Tayib, baada ya hapo kwenda kwenye Hussein, bayat el-Husaini. Inafanana chukua hii. Hii inafanana na rasti, ingawa inakuwa haiko kamili, ingawa inaweza kukupa njia uende popote unapopataka. Hiyo ndo Husaini. Sasa hapo kwa dilema hapo, ukitaka nenda bayati, ukitaka kamata hiyo rasti moja kwa moja inakubali. Tayib, hiyo ni bayati el-Husaini. Baada ya hapo Qari Ibrahim Ramadhani akaenda kwenye akarudi akaenda bayati moja kwa moja, lakini eneo la jawabu. Jawabu unaigunduaje? Hizi ni istilahi za kimakamati. Hiyo ni rasti nimesema. Ngazi tatu ambazo zinatengeneza salali 8. Qarar. Jawab. Jawabul jawab. Kwa hiyo mara nyingi ukitoka kwenye bayati Hussein ukienda kwenye bayati unakwenda kwenye bayati jawabu ya ile bayati, lakini eneo la jawabu. Tusitoe mifano mingi tutapoteza wakati. Akatoka hapo akaenda kwenye makamu akajumlisha kati ya bayati na Hijaz. Bayati na inakubaliana. Na katika nagma zinazozalikana na eneo la bayati ambayo ni namba 2, do re, ile re ni ya bayati, ziko makamu karibuni 8 ama 9. Fari ni nyingi, lakini zile zenyewe ambazo ni rasmi miongoni mwao ni makamu Hijaz. Ndio maana unaweza ukapinduka hapo hapo kati ya bayati na Hijaz, ukawa unacheza hapo hapo na mzani ni ule ule. Saidi pale anajua kwa sababu bingwa wanai ametunga vitu vingi. Yaani wewe ni mtu wa makamati, sio ananiangalia, bingwa nikikosea ataniambia.